Washikadau katika kiwanda cha kusaga miwa cha Nzoia mapema hii leo wamejitokeza waziwazi baada ya maandamano ya wafanyikazi juma lililopita waliokuwa wakilalamikia vikali malimbikizi ya malipo yao ya miezi 9 iliyopita. Washikadau hao wakiongozwa na mkurugenzi mkuu katika kiwanda hicho Hezron Kotut wameahidi kuwalipa wafanyikazi pamoja na wakulima mwisho wa juma hili.
Kwamba wiki hii tutahakikisha ya kwamba tumeweza kuwapatia baadhi ya limbikizi. Kwa hivyo there is something that we have agreed together with them.
Cane cutters ambao walikuja kwa kampuni leo asubuhi tumezungumza pamoja nao. Pia malimbukizi yao tumeweza kwa kiwango fulani tumeweza kuwapea hivi leo. Tumeongea na nimekuwa na mazungumzo mazuri sana pamoja nao, na wamekubali wanarudi kazini kuanzia siku ya kesho, wataweza kutukatia miwa. So malimbukizi haya mengine pia tumeongea na staff wetu, tumezungumza nao, wameona sense ya kwamba kweli kiwanda kimekuwa na shida. Tumeanza kusaga kuanzia siku ya Jumamosi. Kwa hivyo moshi imekuwa juu na tuko na sukari saa hizi kwa store zetu. Kwa hivyo tunaamini tukiuza sukari hii tutaweza kuwalipa baadhi ya malimbukizi ambayo tuko pamoja nayo.
Washikadau hao akiwemo mwenyekiti wa bodi ya kiwanda hicho Alfred Hangati na Boniface Osula wakiongozwa na mkurugenzi mkuu Hezron Kotut wamesema kuwa licha ya kucheleweshwa kwa pesa ya wakulima pamoja na wafanyikazi, kiwanda hicho vile vile kinatakiwa kukarabatiwa vilivyo ili kurahisisha usagaji wa miwa kwa kuwa kiwanda hicho ni cha kitambo mno.
The board the other day passed that we should get around 60 million to do the areas that are very weak, especially the boilers and the turbines and the rotor, which actually are defective. We are in the process of getting that. So we are going to do some targeted maintenance very soon. Once we do targeted maintenance, we are going to improve our ratios from 17, we believe, to around 13.
Chombo ambacho kiliundwa 1976 saa hii haina nguvu tena. Hiyo ndio shida ambayo iko. Lakini tukisema targeted maintenance, hata si comprehensive, hiyo inamaanisha repair ambayo iko specific.
Swali ibuka ni je, mpaka lini wafanyikazi hao watazidi kuandamana wakilalamikia pesa zao? Wako wapi viongozi wa kisiasa kutoka eneo hili la magharibi ili wakinasue kiwanda pamoja na wafanyikazi ngalau siku njema ipate kuonekania?
Shida za Nzoia zinahitaji all local leaders to put their efforts together. Sasa local leaders watawezaje kusaidia kampuni kama wakati yoyote mtu anakuja kwa kampuni mnasema amekuja kupewa pesa ama amekuja kuhongwa? Tunahonga kwa nini? Hii ni kampuni yetu ya Bungoma hapa, inasaidia sisi, na nafikiri hiyo tu ni sijui vile naweza kusema, lakini sisi focus yetu ikuwe ni vile tunaweza kuweka mikakati kampuni iweze kufanyiwa maintenance.
We just ask for patience from all stakeholders, all quarters, so that we unite. Nzoia is now at its infancy because tulianza from zero, the way chairman has said. And we want all stakeholders to come together so that we can revive this company. And it is possible. Nzoia is still a giant. It is very possible to wake up this giant.
Lazima mkulima alipwe, lazima mfanyikazi alipwe, na lazima pia tukue na ukuzaji wa miwa wa kutosha. Cha muhimu ni kwamba halmashauri ya Nzoia imewekwa hapo kwa sababu ina jukumu la kuhakikisha kwamba inaendesha kampuni hiyo vile inavyotakikana. Sasa ni jukumu lao kuhakikisha kwamba wakulima na wafanyikazi wanalipwa, lakini kile nataka kuambia watu wetu ni kwamba tutakuwa na changamoto nyingi sana. Tusemezane kutafuta suluhu. Tusikuje tukiaibishana, tukivua watu wengine nguo, si vizuri sana.
Sani Matano, Mpakani TV, eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma.